KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano CA Ezra Chiloba ameonekana kuwa mtu mwenye mbinu za kuepuka balaa kila mara anapokumbwa na utata. Chiloba amegonga vichwa vya habari kwani anapoondolewa kutoka afisi moja anajikuta katika wadhifa afisi nyingine na kisha kuhamishwa tena. Je, Chiloba ni mtu mwenye bahati? Daniel Kariuki anatathmini.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano CA Ezra Chiloba amesalia kwenye vichwa vya habari kila uchao.
3 days, right? Now they have come.
Alikumbwa na madai ya utumizi mbaya wa ofisi. Hata hivyo, hajawahi kuonekana mahakamani hata siku moja, na badala yake nyota yake imeonekana kung'aa kila uchao. Chiloba ambaye atachukua nafasi yake Thomas Kwaka Los Angeles, Marekani, iwapo ataidhinishwa, amekuwa akigonga vichwa vya habari tangu alipokuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Juni mwaka 2018, akiondolewa kwenye nafasi hiyo kisha kurejea baada ya mahakama kuingilia kati, akikabiliana vikali na cheche za maneno kati yake na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Chebukati akidai kuwa Chiloba alikosa kuwajibika na kufanya uchaguzi wa mwaka 2017 kutupiliwa mbali na mahakama ya upeo.
It was a misrepresentation of facts of what really happened.
Hata hivyo, alifutwa kalamu pale, na wakati wengi walifikiria kuwa mambo yake yalikuwa yamekwisha, Chiloba akachaguliwa kuwa kwenye bodi ya vijana kwa miaka 3 na kuhudumu hadi mwaka 2021. Na lililowapata wengi kwa ghafla ni kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya CA, hili likiibua mjadala nchini, haswa ikikumbukwa kuwa alichukua nafasi hiyo miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Lakini mwaka 2023 jina la Chiloba likarejea kwenye vichwa vya habari wakati alipotimuliwa na mwenyekiti wa bodi ya CA Mary Wambui kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, kesi hiyo ikichunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC. Hata hivyo, kesi hiyo imefutiliwa mbali.
I'm also glad to state that at least EACC has cleared me on that matter, and it has formally written to the Communication Authority in that regard.
3 days, right?
Na miezi kadhaa baadaye Chiloba amerejea kwa mara nyingine, mara hii akiteuliwa na Rais William Ruto kama balozi wa Los Angeles, na sasa anasubiri bunge kuidhinisha ripoti ya uteuzi wake baada ya kupigwa msasa. Je, Chiloba ni mtu mwenye bahati? Daniel Kariuki, KTN News.
Haya, na tunamtakia kila la heri.